Sarakasi kwenye huu mradi, zipo sintofahamu kubwa. Ili sasa niweze kujiridhisha, nasimamisha mkurugenzi ujenzi.
Katiba na Sheria. Na ilipofika mwaka 2000 moja kwa moja akatua kwa Madiba Afrika Kusini kwa ajili ya kujinoa zaidi kitaaluma kwa kuamua kujiunga na programu ya sheria iliyochukua mwaka mmoja na kufanikiwa kutunukiwa shahada ya uzamili wa sheria iliyobeba masuala ya haki za binadamu na demokrasia katika bara la Afrika. Kutokana na elimu aliyoipata hakuwa na budi kujitosa katika kitu alichosomea kwa ajili ya kujifanyia kazi, na ndipo alipoweza kujitosa katika Kamisheni ya Mabadiliko ya Sheria Tanzania, The Law Reform Commission of Tanzania, akiwa kama ofisa utafiti. Juhudi zake zikampelekea kuchaguliwa na Umoja wa Afrika OAU kuwa mtafiti msaidizi katika shirika la ESRF lililokuwa linajishughulisha na masuala ya utafiti wa uchumi na jamii nchini. Kujituma, kuipenda kazi yake na uaminifu juu ya kile alichokuwa anafanya ndio hamasa walioiona Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC, na ndiyo njia iliyopelekea shirika la kitaifa na maendeleo la Denmark DANIDA kumuona na kuamua kufanya kazi naye kwa miaka 6. Kinara huyu mwenye mbawa zake zinazong'aa vizuri hakuishia hapo, na ndipo 2010 aliweza kujitosa kwenye siasa rasmi kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa kushiriki kura za maoni ikiwa ni miongoni mwa wanachama waliokuwa wanagombania nafasi za ubunge wa viti maalum na kuweza kuibuka kidedea kwa asilimia zote. Lakini ushindi wake haukuishia hapo, kwani tu kwa mara ya kwanza kuweza kuingia bungeni aliweza kuingia na bahati yake chini ya utawala wa rais wa awamu ya nne Mheshimiwa Jakaya Kikwete alipoweza kumteua kuwa waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, ambapo alihudumia wizara hiyo hadi 2014 alipoweza kuhamishiwa ofisi ya makamu wa rais na kuwa naibu waziri wa nchi, muungano na mazingira, alipohudumia kwa mwaka mmoja hadi alipoweza kupelekwa kwenye Wizara ya Katiba na Sheria hadi mnamo Novemba 2015.
Ndege huyo mwenye mbawa yenye rangi ya kuvuta na kung'ara, safari MSIMULIZI wako ni mimi Saumu Ali Juma, na pia usisahau kusubscribe channel yetu Alute Online Media, like, comment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.